Man hiya almar'atu salihah? Nani mke ambaye anabeba hii sifa ya kwamba yeye ni mke mwema? Man hiya? Jawabu bado inatokamana na maneno na mafundisho ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Katika hadithi nyingine alladhi akhrajahu al-Imam Abu Daud fi sunani wa ghayruhu bi isnadin sahih min hadithi Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma, katika kumweleza mwanamke mwema, qala alayhi salatu wassalam kwamba mke mwema ni yule ambaye man idha nadhara ilaiha sarrathu. Sifa zake hizo sasa. Mke mwema ni yule ambaye pindi yule mume anapomtizama sarrathu, humfurahisha kwa ule mtazamo wake anapomwangalia. Hiyo ni sifa ya kwanza ya mke mwema. Ukimwangalia unafurahi, unasikia raha, unasema alhamdulillah ala ni'ami, unafurahi kwa yale unayoyaona. Amekaa vizuri, amejiweka vizuri, amejitengeza vizuri kwa ajili yako, si kwa ajili ya mambo mengine nje huko. Wa idha amaraha, na anapomwamrisha, ata'athu, yule mke humtii. Sifa ya pili. Sifa ya tatu, wa idha ghaba anha, na pindi yule mume anapoondoka nyumbani akiwa hayuko, hafidhathu fi maliha wa nafsihi, yule mke humhifadhi yule mume katika mali yake na katika nafsi yake. Imekuja katika baadhi ya riwayat wa fi nafsiha, kadhalika na nafsi yake yule bibi pia hujihifadhi. Yule mke humhifadhi yule mume katika mali yake na hujihifadhi yule mke mwenyewe katika nafsi yake. Yote mawili akayahifadhi. Fa idha ijtama'at hadhihi al-awsaf al-thalatha fi ay imra'a, hizi sifa zinapojumuika katika mwanamke wa Kiislamu, hapo ndipo mke huyo huitwa katika sheria mwanamke mwema. Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu, kama alivyopokea Samura ibn Jundub, asema sami'tu Umar ibn al-Khattab radhiyallahu anhu yaqul an-nisa'u thalathun. Umar ibn al-Khattab naye asema wanawake ni aina tatu. Mwanamke wa aina ya kwanza asema ni mwanamke ambaye aqila, ana akili zake timamu. Afifatun, mwanamke mwenye kujihifadhi, si wa kujitangaza hovyo hovyo, si mwanamke wa kujitangaza na kujianika na kujiweka mitandaoni. Kwenye mitandao yote yupo, ameolewa lakini hujui bado atafuta nini. Maaha ba'luha, anaye mumewe wa kumtosheleza, lakini yeye bado hajasikia raha.